Mchezo sio kwamba mchezo inajenga afya tu. Mchezo inatuleta sote pamoja, ndugu zangu, na hamna jambo jema kama hilo katika jamii. Kitu ambacho kinatuleta sisi pamoja ni kitu ambacho lazima tukithamini na tukiendeleze. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Mheshimiwa Omar Hamis, nikupongeze kwa kazi kubwa hii ya kuwaleta vijana wetu wa kata Kindai pamoja. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuendeleza michezo. Mimi kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi na pia mjumbe wa baraza jumuiya ya vijana UVCCM, na kupongeza kwa dhati, na tutaendeleza ushirikiano pamoja na wewe katika misimu ijayo. Na kwa ahadi yangu mimi katika msimu ujayo tutatoa jezi kwa timu zote. Mimi nitatoa jezi kwa timu zote shiriki. Na hiyo ndugu zangu ni kuonesha umuhimu wa michezo kwa vijana wetu, umoja wetu na ushirikiano wetu kwa jumuiya ya vijana ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi taifa.
Diwani mwenzangu, diwani wa Minga, Mheshimiwa Mrua, najua Kindai unaifahamu na ngoma zake za Kindai umezicheza na unazijua mziki wa Kindai. Sasa karibu sana Kindai. Ndugu zangu, wakati nafungua mashindano yaani na mchezo wa leo, nilisema kuna matokeo ya furaha na ya huzuni, lakini nilisema timu itakayeshinda ya kwangu na itakayeshindwa ya kwangu. Si nilisema hivyo? Kwa hiyo wote, mimi nasema wote, lakini yote ya yote, mimi naomba niseme mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote zimecheza kwa kiwango bora. Matokeo ya penalty tunahesabu ni sehemu ya mchezo ili kupata mshindi, lakini kwa ujumla nazipongeza timu zote kwa kiwango kizuri na magoli yote yamefungwa, magoli ambayo yote yanaitwa magoli ya kiwango, si ndio jamani? Mimi nafikiri hakuna kulaumu mtu, wote tuna furaha na wote tukubaliane, lakini tunajifunza nini? Tumejifunza michezo, tumejifunza furaha. Ndugu yangu Misanga amesema atatoa zawadi za jezi kwa timu zote. Sasa na mimi nitatoa zawadi ya safari hatutakuwa na mashindano ya mbuzi, tutatoa kombe. Sawa eh? Tutatoa kombe, lakini pia tutatoa mfungaji bora, kipa bora, mchezaji bora. Sawa jamani? Na timu bora. Sawa eh? Sasa naomba tuyaratibu haya mashindano. Kwa wale walioratibu haya mashindano sasa tuje tukae mezani, lakini turatibu mashindano ya kisasa zaidi na yao yana ubora sana. Bahati nzuri sana Chifu Misanga, je, mmepata bahati ya kumwona leo, lakini huyu ni mtu wa kazi, akisema yeye huwa anatekeleza. Sawa jamani? Yaani hiyo muamini, msio na wasiwasi. Sasa wakati nasema kwamba hizi timu zote ni zangu, nadhani mlikuwa mnaelewa kwa nini nimesema timu zote ni zangu. Kwa hiyo tuna balance, kila mtu ataondoka na mbuzi yao.
Kombe hili la mbuzi lilianza mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 2023, likiwa ni wazo la watu watatu ambao ni Jacobo Atanasi, Musa Pede, Ramadhani Mlai na kupewa nguvu na Eliudi Solomoni. Kombe hili lilishirikisha timu 12, timu 6 kutoka kata ya Kindai, 6 kutoka kata ya jirani. Kombe lilianza tarehe 3 mwezi wa 11 2023 kama nilivyosema katika utangulizi. Tumefanikiwa kuendesha mashindano kwa weledi na kwa haki mpaka Kufikia siku ya leo ambayo mashindano yamekwenda kutamatika. Pia tumefanikiwa kutoa jukwaa kwa vijana kuweza kuonyesha vipaji vyao. Pia mashindano haya yamesaidia kupunguza uzururaji na kushinda vijiweni kwa vijana, kwani wageni wameweza kushiriki katika mashindano kwa namna tofauti, aidha kwa kucheza ama kwa kushabikia. Pia limekuwa ni jukwaa zuri kwa wafanyabiashara wanaozunguka eneo hili, kwani wameweza kuuza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya mkusanyiko wa mashindano haya. Kwa mantiki hiyo, tumefikiria kuanzisha mashindano kwa upande wa wanawake kwa lengo la kukuza zaidi michezo, kwani michezo ni ajira. Ndugu mgeni rasmi, changamoto. Mashindano haya yalikumbwa na changamoto ndogo ndogo: ubovu wa viwanja, uwanja kutokuwa rafiki kwa wachezaji kutokana na kuharibiwa na mvua, hivyo kufanya wachezaji washindwe kucheza vizuri, na pia kufanyika barabara ya waendesha pikipiki, hivyo kuhatarisha usalama wa wachezaji pamoja na watazamaji.
Naitwa Makubi Sigira kutoka kituo cha Singida Youth Football Center. Tumeweza kupata ushindi kwenye kombe letu la mbuzi. Tunaweza kumshukuru diwani wetu wa kata ya Kindai kutoka kutuboreshea mashindano haya. Pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata ushindi huo. Tunajitahidi mashindano yajayo tuweze kupata ushindi na tunaweza kuboresha kikosi chetu. Tunashukuru sana. Tunaomba mheshimiwa diwani aweze kutuboreshea mandhari ya kiwanja, maana viwanja kwa ajili ya hizi mvua imekuwa viwanja ni vibovu sana hapa. Tunaweza pia hapo chini kuna kiwanja kingine hapo, kama anaweza kukiboresha zaidi tupate viwanja viwili ili mashindano yaweze kuisha kwa haraka, tuweze kupata tena mashindano mengine mbele.
Kwa majina anaitwa Abduli Jumanne. Na mshukuru Mungu kuisha kwa mashindano haya, lakini katika mazingira yetu tumeshindwa kufaulu mchezo huu, lakini kipindi kijacho tutajiandaa na kucheza mpira vizuri. Lakini Mheshimiwa Diwani, tunaomba utuboreshee viwanja vyetu kwa maana kwamba pikipiki zinapita barabarani inakuja kuwa hatarishi kwa wachezaji na inakuja kuwa vibaya pia. Asante sana.